Oh yeah, watu wangu mkoaje? Mkoaje, mkoaje? Ya leo nina share kitu yenye sijai share na share tu hali ya life, situation ya life hapa America. Niko mahali Virginia, ninaelekea kuchapa ka job mahali panaitwa Pennsylvania, Harrisburg. It's a very beautiful city, place moja ya nguvu sana.
Proceed to the route.
Na nimekuwa nikichapa hizi job for a long time, kutravel, nimetravel so much. One of my passions venye pia nilikamigi US ilikuwa
In half a mile, turn right onto US 58 east toward Boydton.
one of the passion nikikam US yenye nilikuwa nayo basically ilikuwa ni kutravel a lot. Manze sijaichoka kuona places. Nimezunguka na kidogo God alini bless in a way that job zangu, career path yangu ni kenye tu napenda. First of all, ilianzaga na mziki nikiwa in my young 20s. My very early 20s tulikuwa na group ilikuwa inaitwa The Masters, na
Turn right onto US 58 east toward Boydton.
hii GPS itabidi ni teremshe volume kidogo iache kutuharibia raha hapa. Yeah, in my early 20s tukaanzisha group fulani hapo North Carolina, ilikuwa inaitwa The Masters. Sasa hatukujua itagrow ilipuke, na ikalipuka sana, ililipuka kabisa. Na venye ililipuka tukaanza kujiona tukiitwa out of state. Tunajipata tumerent van car hii yenye na drive saa hii Matilda. Tunapanda van karibu tano, watu kaa 60, tunaenda kuchapa mziki huko na ma followers. Wengine walikuwa ma followers tunaenda nao, wengine walikuwa dance team, wengine walikuwa naimba kama mimi, kina Dikama, kina Jenga walikuwa madansa. So nili travel sana from back then, ma conferences, manini, ma event za wa Kenya, za wa Malawi, wa South Sudan huku DC, Indiana, St. Louis, Texas. Yani tumezunguka manze, nimeenda na band, nimechapa tua na band ya Wakongo, tukafika nao mpaka na huko Maine, huko mbele ya New York karibu na Canada. Nimezunguka, nimezunguka manze for so many years. Alafu eventually nikaanza ku get older na nikaanza kuona history ya mziki, unless ni blow up nikuwe superstar wa America, si superstar wa Kenya, nikuwe superstar wa America, ndio ninaona ita make sense. Hiyo hata hiyo mziki kunifungulia ka livelihood. Niliona that's the only way ita make sense. Lakini kutoboa hapa as an American musician, hii place iko flooded, just your next door neighbor anajua kuimba kukuliko, na hapasu mziki, ako na degree yake, na reason hapasu ni juu anajua ni ngori atoboe na hiyo talent yake. But anyway, mi nilijaribu, I gave it a shot. So for 3 years nika drive around my tours, nikakuwa full time musician for about 3 years. Hiyo I think ilikuwa around 2011, 12 and 2013. Manze nilikuwa full time musician. Yani nakwambia it was such a good adventure. Na reason nilikuwa full time musician ni juu kuna pastor fulani alikuwa anaitwa Pastor Ed mzungu mwenye alini discover, nikaperform kwa coffee shop fulani, akaniona venye niliachilia show. Kuona venye niliachilia show, hey, manze alini like manze, aliacha Americans wote wenye nilikuwa na perform nao siku hiyo, akanichukua na akaamua kuzunguka na mimi all around America na huku North Carolina.
Hatukuwa tunaenda kwa church services, but tulikuwa tunaenda kwa youth programs. So ma Baptist Church Sunday hawakuwa wanataka marap zangu na manini na hizo mauyoyo mwingi za Uamerika mixed na Kenya. Nilikuwa nimechapa hata makolabo na maartists wa huku US, but hawakuwa wanataka hizo Sunday service. Mnajua tu church za wazungu ziko very traditional. So mi mali opportunity nilipata ni kuperform kwa my youth events. Walikuwa na organize youth events hizo manini masato. Then Sunday ni church service ya kawaida. Juma youth nao wako so modernized, hawako wanataka mambo ya kanisa. But anyway, tulizunguka sana, nikaona many cities, nikaona many big pastors, nikavisit many big churches, nikaona politics za churches zote, nikaona anything, any denomination venye wanaamini, na nikaona venye pia wazungu wengi walikuwa na treat special sana juu walikuwa nashinda huyu Mwafrika ametoka wapi na mzungu mwenzetu, na huyu Mwafrika anaangusha show hivi, watoto wetu wanachizi, ni mgani huyu? So by the way, nilikuwa naangusha show, ukinieka kwa wazungu, watu young, my youth under 40, kama uko under 40 na ni mzungu, munieke kwa show yao. Ninaachilia show na wanachizi mtu wangu hata saizi. So nilizunguka sana. Hiyo kuzunguka yote though, manze nimekuwa nikichapa rodi, ninajipata nimeenda Waynesville, North Carolina, nimeenda Campbell University, nimeenda pia machache za Wakenya huko Ohio, nimeenda za wa Malawi huko Indiana na Wakenya huko Indiana, nimeenda za Wakenya Texas, nimekanyaga church za wazungu huku Virginia kwa wingi nyingi, city to city to city to city, manze city to city, na zote karibu zote ni kudrive. Well, kuna time nilienda kuperform ka Connecticut, hizo ma cities, especially nikienda kuperform hizo show nilikuwa napewa na Pastor Eddie. Manze alikuwa ananilipia mandege na nilikuwa na feel special sana. Alafu nachukuliwa airport. Ilikuwa kitu safi. Nakuta kwanza kuna time nilienda Pennsylvania kwenye naenda saa hizi, hiyo neighborhood tu. Manze nilifika hivi nakuta kuna picnic kubwa ya watu kaa so 3 so 4 wanakula huko nje. Ninashindwa, ala, kwani huku karibu na kwenye na perform kuna bash? Manze kufika hapo, ninakuta mimi ndio nimefanyiwa hiyo bash. Ninatoka hivi ninaona ninaklapiwa na ase, tulikuwa na kina Kiash, watu kadhaa. Manze tuliachilia show, Mlami alipenda, walitoka hapo wakiswetu wameisha, wananiekelea nini maso kwa mkono tu, tukisalimiana nao nitumia wananiekelea kwa mkono. Manze nilitoka hapo na pesa ikai pesa. But anyway, huko ni huko deep kwa ma Mennonites, hata wako wanajua DJ machine nini. Tume set up DJ machine, watu hiyo wanashindwa ni nini hii. Manze walitupea chakula organic manze. Basically kuzunguka, nikazunguka, nimezunguka na mi huzunguka nikiona mahao supu, mahao nzee, matrailer homes, na nimezunguka so much manze, nimekam kurealize America ni middle class. Na middle class ya America mnajua kaa watu wa Buruburu hivi, hao za 2 bedroom, 3 bedroom, watu wa, acha nisiseme Buruburu, Buruburu imekuwa ghetto kidogo siku hizi. Wacha niseme places kaa gani, yani tuseme ni kaa Buruburu lakini clean kidogo na kuko spaced out, mnaniget? Kitu kama hiyo. Yani hiyo ndio majority ya lifestyle huku, clean, spaced out, nyasi everywhere, hakuna vumbi. But then hakuna social life. Na pia unapata hiyo middle class. Ukikaa US unadhania watu ni werevu wote, watu ni wajanja. Watu wangu nakam kurealize, hapa watu tu ni mapuppets tu kama Kenya wengi Wenye wana rule Kenya ni few. Pia wenye wana rule huku America, una realize they are even fewer. Actually, ukiangalia demography ya Kenya vizuri, Wakenya wengi ni wajanja kuliko watu wengi huku America. Mimi I can attest to that. Kitu imeharibu tu wa Kenya ni corruption na tribalism. Lakini mnaona pia hapa wameharibiwa na racism pia hapa, mnaniget? Kitu hapa iko na advantage ni kuwa hapa democracy ilianza mapema. Democracy ilianza mapema huku US na government ilianza mapema. Yetu ilianza 50 years ago after colonization. Kabla hiyo tulikuwa na governance mzuri, but ikakuwa messed up. So kabla tuwai adapt to the modern way, hii way ya Europeans, manze, corruption kwanza itumalize. Kwanza revolution happen, tumwage damu mara kadhaa ndio tuweze kufika kwenye tumefika, kwenye America imefika. Mnaona hii lami na drive on, aka tu ni ka highway, si highway, aka tu ni ka road, ka back road. Nimetumia scenic route leo kuenda Pennsylvania juu nimechoka na highway. But Kenya nimeona hiyo miaka yote. First of all, I think nimeshiba. Manze nimedrive, mi enjoy kuona tu scenic scenes za huku US. Matowns nyingi ni nzenze by the way. Manyumba zenye mi huona mtaziona tu nikigonga town fulani. I hope nitagonga town fulani kabla hii episode iishe. Una realize matown mob ni nzenze, nyingi zimejificha huku kwa mamiti huku. Sasa hii ninaweza rukia tu but the more nimeangalia Kenya na nika research Kenya na nikaona Kenya vizuri, Kenya hawezi choka kutravel. Kenya hawezi choka kutravel. Na ukichoka na Kenya, enda Uganda, travel Uganda. Ukichoka na Uganda, enda Ethiopia. Ukichoka na Ethiopia, drive Tanzania. Hauwezi maliza Tanzania kabla uende Dodoma, kabla uende wapi, hauwezi maliza. In 20 years nimekanyaga Chicago, nimekanyaga New York multiple times, nimekanyaga Arizona multiple times, New Orleans, nimezunguka Dallas, Texas, nimeenda St. Louis, Missouri, nimeenda Indianapolis, nimeenda hapa Maryland, DC, New York, New Jersey, nimezunguka Boston, nimeenda multiple times. Nimepapenda mpaka pakanibo juu nimejipea opportunity ya kutravel. Lakini pia mimi nashukuru pia nimezunguka na mziki, which was very enjoyable. Nazunguka nikilipwa, na saa zingine sikuwa nalipwa. Nikianza mziki bado nilikuwa nazunguka but silipwi, but eventually kasa hii nazunguka lakini ninalipwa. Na si kaa kudrive lori, ninaenda sai kuenjoy event na bado nifanye job, nifidiwe vizuri na nirudi na nilipwe, mna get? But nimefika point, economy tu, economy peke yake ndio inanieka hii America. The only thing inanieka hii America ni economy. Na the only thing inafaa kukuweka hii America at the end of the day, enjoy. Wenye mnapenda kupati, party venye mnataka, msipewe DUI. Mkipewa DUI shauri yenyu. Mkienda huko mjipate demu umewekewa mchele, ukapigwa raping, ukadungwa vitu na wanaume, shauri yako. 'Cause partying here America is not the real thing, ni noma. So watu wangu, ikikam ni kukula happy, enjoy maisha yako, enjoy venye unaweza, ndio isaturate pia we upende na utaka mkurealize Kenya ndio utaichoka. Kenya utaichoka kukula happy. Mumeenda kukula choma huku, mumeenda Masai Mara kuona zebra, mumeenda sijui Tsavo mkaona lion na mkaona elephant na mkakula huko biriani, mkachomewa nyama huko, mkaenda Mombasa Diani mkakula huko mkachomewa mkia ya crocodile. Muna enjoy, yani there is variety na mnaweza afford, 'cause unaweza enda na pesa ndogo na unaweza enda place ya maana.
Na utaenjoy Kenya, huwezi waimaliza kuenjoy. It's just too beautiful. It's 10 times more beautiful. Hata na hiyo vumbi. Kenya watu ni different. Unaona watu wote ni weusi kama wewe. Huku wewe ndio minority America. Nakwambia at the end of the day, at the end of the day, listen to me my guy, my guys. At the end of the day, economy ndio inafaa tu kukuweka hii America. Na ka economy yako iko poa Kenya, ati Kenya unajipanga poa, unaingiza do yako mzuri, unaishi maisha mzuri, unalea watoto vizuri. Ka umelea ushalea na uko na pesa yako vizuri, hakuna mahali unasema unaweza ishiwa juu pesa inaingia every month. Umejenga investment zako poa Kenya. Ah, mtu wangu, Amerika tu kuja utembee venye nazunguka hivi, tembea na mabeshte wako, zurura uone nchi, then rudi Kenya. There is no point. Hakuna point. Na I wish my Kenyan people, especially wenye hawajafika huku, wenye mjaenda Dubai, juu wenye wameenda Dubai pia I'm sure wameona life tukaya huku kimpango. Although America ndio the epitome, is the apex of it all. Tumeona kila kitu, the best of the best kwa hii dunia iko huku America. Msidanganywe na hizo buildings mnaona Dubai. Hapa the best of the best life tumeiona huku America. The freedom that is called the best freedom tumeiona huku. The high happy, the nini, the money, the jobs, the companies you build here. Yani ile freedom ya kujenga companies huku, nimefungua companies ka 20 nikizifunga bila mtu kuniambia kitu, watu wangu. Yani hapa is the top of every, yani hakuna mahali ukishakuja US ushibe, hakuna mahali unless uende tourism, hakuna mahali pengine utaenda useme you'll find it at any better vile. No, msidanganywe, msidanganywe Germany is any better ama Europe, msidanganywe. America ndio dreams zina happen huku. Unaona wa Nigeria ni mamilionea, unaona wa Nigeria wana mahosi zao. Wa Kenya si tunafungua mastudio huku, tuna compete na wazungu, hata kaa ndio wako na nini na head start, bado tuna hiyo opportunity. So watu wangu, ukiona nikimwambia hapa kama si economy, I wish nitafikia place ninajua naweza survive Kenya vizuri sana na familia yangu bila noma, na watoto waende shule za maana Kenya, wasiende shule hivi hivi, za maana. Na ni gari yangu ikibondwa leo ninaweza nunua ingine kesho. Ati life iko tu okay, si ati lazima ikue millionaire ati wa mdosi mdosi, but ikue okay, nimejiweza tu. Ai, juu kujiweza Kenya si ati uweze tu kuwa na kanyumba. Kujiweza Kenya ni ukuwe na kanyumba na mtu yoyote wa familia yako kukaa kazi, na akiwa mgonjwa unaweza toa half a million angaliwe hosi, na hiyo half a million yako irudi within a month or two. Si ati umetoa half a million huko imekufilisisha. So we have to learn how to think big. Just because una make 200,000 shillings a month Kenya, ama do fulani, ama tuseme uko na nyumba tatu nne, usiende pale Kenya una make 40,000 a month ama 100 out of hizo nyumba zako, unajidanganya ati umesettle. We pale hosi sika hapa, unaweza ingia hapa, utaingia hosi ufanye operation, upewe treatment yoyote unataka bila shida. Ndio namwambia economy is everything. America tuko hapa juu ya economy, si kitu ingine. It's everything. Outside that, Kenya unaweza jilipia half a million ukiwa na accident. Unaweza lipia mtoto wako milioni 1 aende afanyiwe matibabu akipata complication. Guka yako ni mgonjwa mahali umeitishwa 200,000 unaweza afford na irudi, si ati lazima ukuwe nayo kwa mkono, but inaweza rudi. Mimi sioni need ya kukua hapa.
Nilikuja US, sikuwa nikitoka Kenya, mi nilikuwa nikijua nyumba expensive sana ni ya 2 million, 3 million. Thinking yangu ilikuwa down. Ilikuwa down. Na mimi hizo ghetto, mimi ndio nilikuwa big thinker. No wonder nilijipata US. No wonder nilijipata US. Manze huko ni kusupu, mnaona? No wonder nilijipata US. I was the big thinker hapo Makongeni Phase 8 kwa sewage hapo. I was the big thinker. But na hiyo thinking yangu, after nimekaa US nika mingle na watoto pia wametoka kwa wadosi Kenya, ninaona mabeshte wangu wanasema, "Guy Sam, ninahitaji 30 million shillings saki nimalizie nyumba yangu." Namuuliza, "Guy, 30 million? Unataka 30 million aje? Unajenga nyumba ya 30 million?" Guy, nikashindwa kwani we ni shetani. Ndio nikaanza kuona ya kumbe 2 million ni pesa ndogo sana. Juu mi Kenya niliona kwa life, the only time niliona pesa nyingi na Buda ni time ile alijenga nyumba na ilikuwa inatoka 2 million. Na nikamuona siku moja akihesabu half a million. So hapo ndio ujanja yangu ilikuwa imenifikishia. Hata ka nilienda shule ya maana for like 3 years huko Moi Academy. Pia hao wenye nilikuwa nao hizo shule hawakuwa wadosi. Kwangu at that time nilikuwa naona ni wadosi sana. Kumbe kuwa mdosi ina depend na standard yako yenye uko nayo kwa akili. Mtu wangu, kama umetoka ghetto juzi juzi mtaani, usidhanie just kuwa na nyumba na kuwa na kagari na unatengeneza 100,000 shillings a month ati we ni mdosi. Kama huwezi jipanga, unaweza hiyo 100,000 shillings unaweza ipanga eventually kuwe mdosi. Ndio siku moja usikuwe una need 2 million za emergency, ukitoa umefilisika. Hiyo si kuwa mdosi. Ukiitishwa 1 million ufilisike, we si mdosi. We tu ni, you are someone with 1 million. You're not a millionaire. A millionaire is one who makes millions either every month at the minimum, maybe every year. Na every year making a million shillings bado si pesa nyingi. Hiyo si pesa nyingi. Maybe ukimake dollars a year, a million. That's where mimi najaribu kutarget. Najaribu kuhit a million a year. I hope nitafika one day. Soon, soon juu ninazeeka. But ikikuja ni hizi ma six figure, hii $100,000 a year. Guy, watu wangu, hii America $100,000 sio kitu. Nikikuhesabia gross yangu ya studio na ya BANANALAND MEDIA every year inagonga 100K. But saa zingine ninakosa nini pesa enough ya kulipia studio. But ukiangalia gross yangu at the end of the year ni over 100K. So siwezi jiita mdosi. Siwezi jiita mdosi. Ndio walai ninamwambia, yeah, we umetoka Kenya juzi, change your standards, ziimprove kama ziko down. Na nitamalizia nikisema only economy ndio kitu inafaa kukuweka hii America. Kama economy yako iko poa Kenya ama Africa, kaa huko, unless ulikosana na politicians ukahepa, then hapo kuja ukae huku, usiuliwe bure juu wewe ndio ulijiingiza kwa hizo noma. Bana. So watu wangu, that was just part one of this episode. I hope mmeenjoy. Na ni ukweli yangu tu ninampee about the American experience. It's a beautiful place. It's really good. The money is good. The security is great. But number one, watu si intelligent kuliko Kenya. Kenya watu wako intelligent. Shida Kenya tuko na virus inaitwa corruption na imeingia hata intelligent people. Imeingia hata intelligent people. Kenya shida ni hiyo corruption. Kenya shida ni hiyo tribalism na ubinafsi. Hiyo ikitoka Kenya, we are ahead. Ahead, ahead. Watu wangu, huyu ni Mr. Sam the Creative with BANANALAND MEDIA.
And Good People Society. Na nimetoka. Shukran.